Katika mfululizo mpya. Leo ni sehemu ya pili. Ni sehemu ya pili ya mfululizo wa somo hili muhimu ambalo lina kichwa kinasema jitambue. Jitambue. Jana tulianza kuona umuhimu wa sisi kujitambua kuwa ni nani, na tukaonyesha kuna hali ya utatanishi katika wengi wa wanaonitazama, hawajitambui wao ni nani. Kwa hiyo Yesu Kristo aliuliza swali akasema kwa wanafunzi wake, watu hunisema mimi ni nani? Na baadaye akauliza, ninyi mnanisema mimi ni nani? Maana yake alitaka kupima wanaomzunguka wanamtambua wako na nani. Na lile jibu ambalo lilijibiwa na Petro lilimfurahisha sana Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa katika hali ya mwili, lakini jawabu ambalo Petro alilileta lilienda mbali zaidi ya kuutazama mwili. Akamuhusisha na Mungu, akamwambia wewe ni mwana wa Mungu. Hakumtaja katika ubinadamu, akamtaja wewe ni mwana wa Mungu. Jambo hilo likamfurahisha, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye juu, aliye hai. Sasa ndipo na mimi nataka kuanza, kwa sababu kuna vitu tumeanza kujifunza siku za nyuma. Wale ambao hawakufuatana siku za nyuma, ningekuomba uingie kwenye mitandao, kwenye akaunti yetu uweze kufuatilia masomo mengi sana. Karibu mwezi mzima uliopita, kila siku tulikuwa tukijifundisha mambo muhimu. Na moja kati ya siri ambayo tulianza kuichambua ni kuishi maisha matimilifu, ambalo kila mmoja ninaamini angependa kuishi maisha matimilifu. Ayubu sura ile ya 5 mstari wa 26 unasema utafika kaburini ukiwa na umri mtimilifu. Kwa hiyo tukajifunza mengi sana, utakuta huko kwenye mtandao utapata. Sasa nikaanza kukusaidia huyu mtu anayetajwa atafika kaburini mwenye umri mtimilifu ni nani? Sasa lazima ujue ni nani na namna gani utaweza kuweka uwiano. Ulijibu swali hilo, jitambue. Tutaangalia vipengele vitatu. Vipengele vitatu ndio vitakuwa vimebeba mfululizo wa masomo haya. Ni mengi sana, tutaenda nao muda mrefu sana na utabarikiwa mno. Yaani utakuwa mtu wa tofauti sana, tofauti sana. Tutaangalia utambue mwili ni nini, utambue nafsi ni nini, utambue wewe ni nini. Si unaona ninavyoongea hapo? Nimewasema wewe ni nani? Yaani wewe ndio mtu mwenyewe. Halafu cha pili utambue nafsi ni nini. Unaona nini? Nikiweka nini ni kama ninaongea kama kitu ulicho nacho. Halafu mwili ni nini? Kwa unaona tena mwili ni kama kitu, sio kama mtu, ni kitu ulicho nacho. Kwa hiyo mtu ni nani? Nafsi ni nini? Mwili ni nini? Tukijua hapo, maana hapo ndipo penye maisha yote. Tusipotambua mchanganuo huo, tutaweza kuwa mateka na tutaweza kupotea. Wengi hapa wanavyoongea wamepotea tayari. Maana yake hawajitambui. Usipojitambua tayari umepotea. Kwa mujibu wa Biblia inatoa majibu. Na jibu la kwanza ni kumtambua Mungu. Ukimtambua Mungu ndio tunaona sisi tunajitambua sisi ni nani. Tuliangalia kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Andiko linasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Sasa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, Mungu yukoje? Maana kama sisi tumeumbwa kwa mfano na sura yake, ina maana tunafanana na yeye. Ili sisi tujijue, tujitambue, inatupasa tumtambue yeye kwanza. Tusipojitambua sisi, tusipomtambua yeye, hatuwezi kujitambua sisi. Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria katika kitabu cha Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo jibu tumeipata, Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho na yeye ametuumba sisi kwa mfano wetu, ina maana sisi pia ni roho. Sisi ni roho. Sisi sio roho ni kisicho na mwili. Roho ni kisichoonekana kwa macho ya kimwili. Yesu anamwambia Nikodemo alipokuwa anamwambia hana budi kuzaliwa mara ya pili, akishangaa neno hilo, Yesu anamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Akasema aliyezaliwa kwa roho ni kama upepo. Yani akaeleza roho ni kama upepo, ni kama hewa, ni kama pumzi. Sio tu ni kama, actually ni pumzi. Roho ni hewa, ni hewa. Ndio maana kwenye Ezekieli Mungu anamwambia ita upepo wapulizia hao waliokufa wapate kuishi. Sawa. Sasa tumepata hapo vitu viwili. Roho, sisi ni roho. Sasa lakini bado naeleza juu ya mwili. Ni muhimu zaidi kwa sasa hivi, bado nachambua zaidi mambo ya mwili. Tukiangalia ile sura ya pili ambayo tuliangalia jana, sura ya pili mstari wa 7. Hebu soma hapo ndugu yangu, soma tukumbushe watu.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mavumbi ya ardhi, Ndio mtu akampulizia pumzi. Kuna vitu viwili hapo tunaviangalia kwamba Mungu akaumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo hapo tumepata jambo kwamba akaumba huyu mtu kwa mavumbi ya ardhi, lakini akapuliza pumzi, hewa, akapuliza pumzi. Ile pumzi ndio ikaleta kuwa uhai, nafsi hai. Okay, sasa kwa kuwa tunaangalia mwili huu sasa tunaanza kuona ni mavumbi, na sura ile ya 3:19 inathibitisha hivyo, na sura ile ya Mhubiri 12 mstari wa 7 inathibitisha hivyo kwamba mavumbi yatarudi yalikotoka na roho itarudi ilikotoka. Kwa hiyo tunaangalia asili yako ni nini? Asili yako hapa ndio asili ya mwili.
Tunaenda kuangalia asili ya mwili, na usigombane na asili yako. Usiwe na mgogoro na asili yako. Ukiwa na mgogoro na chanzo chako cha ulikotokea, utapata shida. Leo nakupa ufunuo mzuri sana, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini sana. Usiwe na mgogoro na asili yako, kwa sababu asili yako ndio inayokulisha. Sisi kama pumzi tunajilisha pumzi, tunajilisha uhai. Kilicho hai kinajilisha uhai. Kwa mwili huu unajilisha mwili, mwili huu unajilisha. Sasa unajilisha nini? Na mimi au wewe uliye roho unajilisha. Pumzi ni wewe. Angalia unapopumua, angalia unapovuta pumzi. Tendo hilo unapopumua unatoa hewa ile chafu. Alafu angalia unavyojilisha oxygen, unapokea. Yaani wewe mapigo yako ya moyo na mimi haijawahi kusimama tangu ulipozaliwa. Tangu ulipofika miezi katika tumbo la mama yako, miezi kama mitatu hivi, nafsi hai ikaanza. Tuna chuo hapa cha Biblia tunajifunza habari ya mwanadamu anaumbikaje tumboni. Ni miezi mingapi ikifika nafsi hai inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunajifunza, kwa tunaelewa kidogo kwa ajili ya habari hiyo. Kwa hiyo tangu hapo ulipoanza moyo wako kudunda haujawahi kuacha. Lakini angalia unapodunda, unatoa hewa nje, unapokea. Kwa unajilisha. Unajilisha kilicho hai. Na tuna tatizo kubwa sana. Tunapojilisha watu wengi katika nafsi, sasa tutaangalia huko mbele. Ukijilisha kilicho hai, wewe utakuwa hai. Ukijilisha kilichokufa, maana yake utakufa. Sasa kujilisha hata mawazo, na mawazo ya watu wengi ya mawazo yaliyokufa. Watu wanajilisha mawazo ambayo ni maovu, mawazo ya kinyume. Sasa mawazo yale yanawafanya wakate tamaa, yanawafanya wavunjike moyo, yanawafanya waone upande ambao unawateketeza, unawaangamiza, sababu ndicho walichojilisha. Na hiyo ni shida tulionayo katika ulimwengu wetu huu, kwa sababu watu hawajitambui wao ni nani. Wanakaa karibu na watu ambao wanawalisha mauti, wanawalisha mauti baada ya kuwalisha uhai. Sasa na mwili vile vile, mwili huu unalishwa, tunaulisha chakula, na mara nyingi vyakula vingi tunavyokula ndio viko hai. Kuna vyakula ambavyo vimekufa pia. Miili yetu tunaidhuru kwa sababu ya vyakula ambavyo sio hai. Yaani huu ni ufunuo wa hali ya juu sana. Sasa kwa sababu mwili ni chombo chetu cha matumizi ya hapa duniani, na wewe na mimi unastahili kutambua mwili ni chombo cha matumizi. Unaweza kuuamsha mwili, ukautembeza, ukaukalisha, ukaulaza. Kwa wewe ndio unauamuru mwili ukutumikie. Mwili unakutumikia. Na kwa sababu mwili ni mtumishi wetu, ni mtumishi wetu, lazima tuelewe huu mwili unahitaji kulelewa, kutunzwa na kuhakikishiwa usalama. Kama tunataka kuishi maisha marefu, lazima tujali usalama huu mwili. Ni kama vile chombo cha usafiri, chombo cha usafiri kabisa. Gari, tuwe mfano wa gari. Gari kabla hujaanza safari, mara nyingi safari tunapoanza tunaangalia usalama wa gari yetu, tunaangalia matairi, tunaangalia mafuta, tunaangalia kila kitu kwa usahihi, breki, alafu tunaanza safari, tunafanya service. Mwili unahitaji service. Inafika mahali gari ukiendesha muda mrefu Unaipaki, inapumzika, unaiwekea, unaipoza maji, unaweka kwenye rejeta maji na kadhalika, unaweka vilainishaji ambao ni oili ili vyuma visisagane. Sasa gari usipoijali inaweza ikakugomea kwenda. Unaiwasha hata kama imewaka, yani maana yake wewe mwenyewe unaweza kuwa hai bado, lakini inaweza gari mwili wako kagoma kwa sababu hujauzingatia, hujafanya service. Na hivyo miili yetu tusipoipa umakini inatugomea, inakataa kufanya vitu fulani, inakataa kwenda mahali fulani. Sababu nini? Hatukutambua kwamba miili hii ni vyombo vyetu vya matumizi. Hatuiweki mahala ipumzike. Lazima ulaze mwili upumzike. Na ngoja nikwambie, nina maarifa hayo naelezea sababu nimejifunza vingi. Mwili na wewe ni watu wawili tofauti. Ndio maana Paulo anazungumza kwamba huyu mtu wa nje anazeeka, anachakaa, lakini mtu wa ndani anafanywa upya kila siku. Sasa mtu wa ndani ndio wewe ambao ni roho. Mwili wa nje ni mavumbi, ni udongo, unachakaa. Lakini huu mwili wa nje haukutegemei wewe moja kwa moja. Unakutegemea lakini pia hakutegemei. Yaani unaweza wenyewe ukiweka chakula ndani, wenyewe una mifumo yake ya kusaga chakula, una mifumo yake ya kujilinda wakati mwingine na magonjwa, ina mifumo yake kabisa huo mwili. Ndio maana wakati mwingine na unaweza ukalala usingizi, mwili unaendelea kupumua, unaendelea kufanya kazi, unaendelea kufanya kazi, unaendelea kupumua na umelala na ujitambui kabisa. Sasa angalia, wewe ujitambui, umelala kabisa kama mtu aliyekufa, lakini unapumua, unapumua, unapumua. Ina maana moyo wako hautegemei iwe macho ndio upumue. Una mfumo wake wenyewe uliowekwa na Mungu kwa katika namna ya kufanya kazi. Na ndio maana wakati mwingine hivi unavyonitazama, unaweza tukawa pamoja hapa, lakini unaweza ukaacha mwili hapo hapo ukaondoka. Unaelewa hiyo point? Unaweza ukaacha mwili hapo ukaondoka, maana yake mawazo yako sasa hivi unaweza kuhama ukaenda kijijini, lakini mwili bado uko hapo hapo kwenye kochi, kwenye simu yako hapo unafuatilia, lakini umeshahama, umeenda kazini, umefuatilia kikao kinakwenda, na mimi naongea hapa hata unisikii tena, ingawa mbele yako unanitazama, lakini huwezi kunielewa. Kwa sababu gani? Umesharudi kazini, yani mawazo yako yameondoka hapo, ila mwili uko hapo hapo. Kwa hiyo hata usiku wakati mwingine umelala, unajikuta kwenye ndoto umeondoka na utalii sehemu nyingine kabisa. Maana yake wewe uko hai na unatembea sehemu mbalimbali, kwenye ndoto zako unajiona kabisa uko sehemu fulani fulani. Sasa lazima ujue, najaribu kuonyesha mawazo ambayo tutaangalia huko mbele yanahusika na wewe mwenyewe, yanahusika na nafsi ambayo yanaenda katika roho, na mwili ambao sasa wenyewe lazima tuutambue, na una mahitaji muhimu. Tukiutambua mwili tutaweza kuutumia vizuri. Sawa. Sasa leo nataka turudi kwenye chanzo, kwa staili mpya. Chanzo tuliona kwanza ni udongo, ni mavumbi, lakini hicho ni chanzo cha asili kisichoendelezwa. Lakini tutaangalia vyanzo viwili. Chanzo cha kwanza ni mwili ambao ni mavumbi ambao haujaendelezwa. Chanzo cha pili ni mavumbi ambayo yameendelezwa, na nitabaki pale kwenye mavumbi yaliyoboreshwa au yaliyoendelezwa. Nitakutajia mifano tena kwa mifano ili unielewe.
Hii ni meza. Hii ni meza. Naweza kusema hiki ni kitu meza. Lakini naweza kusema huu ni mti, huu ni mti, huu ni mti. Lakini mti huu ndio asili. Lakini hii meza hapa ni mti ulioendelezwa, ulioboreshwa. Sasa hauitwi tena mti, inaitwa meza. Mlango ni mti, lakini mti ulioboreshwa, ulioendelezwa. Huiti mti, unaita mlango. Na kama mlango ukipata shida, inabidi urudi kwenye asili yake, kuchukua ule mti mwingine kipande ukiendeleze, kisha uweke kama spare, ili ile meza au ule mlango urudie hali yake. Kile kilichotengenezwa kinatakiwa kiendelee kulishwa na asili yake. Tunaona hata magari yakitengenezwa yanakuwa na spare za kwake. Kwa magari ni vyuma, ni mabati yaliyochimbwa kwenye ardhi, lakini yamepitia kiwandani yakawa yameendelezwa. Sasa ikipata shida, tunaenda kununua spare, tunaiweka pale. Sasa hiyo ni vitu tunasema namna ya asili na iliyoboreshwa. Sasa mwili wetu kwanza tunaona uliumbwa na Mungu kutoka kwenye mavumbi, lakini huyu ni mwanadamu wa kwanza peke yake. Kuanzia aliyefuata walitoka kwenye uboresho. Maana yake mwanaume na mwanamke ndio walihusika kuendeleza uumbaji. Kwa hiyo sasa tunaona mwanadamu, mwanamke na mwanaume nao sasa ni ardhi, lakini iliyoboreshwa, ambao wao ndio waliotufanya tuzaliwe. Mwanamke tumezaliwa na mwanamke, mwanamke ametuzaa. Na kitendo kile ni lazima tujue sisi ni ardhi iliyoboreshwa, na hii ardhi iliyoboreshwa imewekewa sheria, na sheria hii inahusika na maisha marefu, maisha marefu. Sheria hii Mungu alimpa Musa, na hiyo sheria imegawanyika katika sehemu mbili kuu. Hiyo kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako na akili na nguvu, halafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa sheria zile amri 10 zimebeba sehemu mbili tu. Hiyo ya kwanza inaongelea habari ya Mungu. Sheria tatu, amri tatu zinaongelea habari za Mungu peke yake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usio na Mungu mwingine ila mimi. Inaongelea habari ya rohoni. Usihitaji jina la Bwana Mungu wako bure, ni rohoni. Ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa, ni rohoni. Ukianzia amri ya 4 inaongea kwa habari ya mambo ya mwilini. Sasa ile amri ya 4 ina ahadi ambayo ni ya muhimu. Kama tutagombana na asili yetu, tutajidhuru wenyewe. Angalia, anasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Sasa unaona wazazi sasa, baba na mama, wanafanyika kuwa asili yetu nyingine ya pili iliyoboreshwa, wanafanyika kuwa chanzo chetu kilichoboreshwa. Kama tusipo waheshimu, tusipo watii, tunaidhuru hii mwili yetu. Naomba tusome kwanza kitabu cha Waefeso 6.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Watiini wazazi wenu katika Bwana.
Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi,
Ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi,
upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri. Nini maana ya heri? Heri ni blessings.
Biblia inasema blessed is a man who walks not in the ungodly. Maana yake Biblia ya Kiswahili inasema heri mtu yule asiyekwenda. Hata ukisoma Biblia mahali panaposema blessed, blessings, Biblia ya Kiingereza inasema heri. Kwa neno heri ni blessings, ni baraka. Kwa amebarikiwa mtu yule. Wewe na mimi tunataka kuwa na heri. Heri ni kinyume cha laana. Laana ni mzazi, ni asili ya mabaya yote. Shetani ndiye baba wa mabaya yote. Heri ni baraka. Kwa hiyo upate heri duniani. Tunaongelea mwili na naongelea kutogombana na asili yako, na hapo naongelea asili yako iliyoboreshwa. Tunajua asili isiyoboreshwa ya kwanza ni Mungu kwenye mwili, ni mavumbi. Tutoke kwenye mavumbi sasa, tunakuja kwenye mwili ambao unaendelezwa kutoka kwa baba na mama. Ndio ninaongelea hapo. Kama miili yetu tutaweza kuwaheshimu wazazi wetu, hapo tunakuwa tumeitendea miili yetu, tumeitendea upendo, tumeipenda miili yetu kwa sababu tumeiunganisha na mbaraka wa Mungu unaotaja heri, na hiyo ni ahadi yenye nguvu sana. Alafu inaendelea upate kuishi heri, rudia hapo, upate kuishi
Upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
ukae siku nyingi katika dunia, ukae siku nyingi katika dunia. Sasa kumbuka, tunaongelea mwili. Mwili ndio unaokufa, lakini hapo umepewa ahadi ya kukaa siku nyingi. Hapo nataka tujisaishe wenyewe. Wewe unaheshimu, unawatii wazazi wako kwa kipimo kipi? Kama unawadharau, umesha farakana, umeshagombana na asili yako, umeshagombana na ahadi ya kuishi. Mama yako, baba yako haihitajiki sifa zozote. Yeye sifa yake ya moja amekuzaa basi. Unaweza ukajikuta umezaliwa na mlevi, ukajikuta umezaliwa na mtu ambaye hana sifa nzuri kwenye dunia yetu. Unaweza ukajikuta umezaliwa kwenye familia na tukajikuta sasa umezaliwa kabisa na mchawi. Ukakuta umezaliwa na mchawi, ukajikuta umezaliwa na mganga, kuchagua. Sasa tunakosea. Mungu amenifundisha vitu vizuri sana. Sasa tunakosea, tunaanza kuwadharau na kuwachukia na kuwaona wao ni mashetani. Nisikilize vizuri. Mlevi unamuona ni shetani, mama yako ni shetani, baba yako ni shetani. Tumegombana tayari na chanzo cha ahadi. Hatuwezi kukubaliana na ile roho ya uchawi. Hatuwezi kukubaliana na ile tabia alionayo, anayofanya, anayoishi nayo. Ili sisi tunakubaliana kwamba yeye Mungu alimchagua mimi nipitie tumbo lake, nipitie kwa baba huyu, mama huyu. Kwa hiyo ndio muhimu kwangu. Nikikuta ni mlevi, hiyo haiondolei haki kwamba ni mama yangu, baba yangu. Lakini pia inakupa haki nyingine ya kiroho kama umeokoka, kushughulikia ile miungu Tutaangalia huko mbele. Sasa hapo unapata haki ya kushughulikia miungu. Tunajifunza kwa Gideon. Gideon sura ile ya 6. Pale Gideon sura ya 6, baba yake alikuwa na miungu na akaambiwa kutakuwa ni kikwazo kwa utumishi wake, lakini hakwenda kumdharau baba yake na kumuua baba yake. Alienda kushughulikia ile miungu, na Biblia inasema alienda akavunja zile madhabahu, akavunja ile maashera na sadaka akatoa. Kesho alipoamka yule Mungu alikwisha haribiwa na Gideoni. Watu wa mji wa kijiji kile wakasema tumuue, nani aliyemharibu Mungu wetu? Nani aliyemharibu Mungu wetu? Wakaamua, wakagundua ni Gideoni. Wakasema tumkamate, tumuue, amefanya kosa kuharibu Mungu wetu, lakini ilikuwa ni Mungu wa baba yake. Baba yake alikuwa ni kuhani wa miungu mibaya. Kwa hiyo yeye kaharibu Mungu wa baba yake, na kwa kuharibu Mungu wa baba yake kaharibu Mungu wa jamii nzima, maana ndio wanamtegemea. Sasa angalia kilichotokea. Wakasema tumtoe na tumuue. Baba yake akasimama upande wa mwanaye akasema hivi, huyu ni mwanangu peke yake tu ameweza kuharibu madhabahu ya Mungu wetu. Atakayemtetea Baali leo, huyu Mungu ajitetee mwenyewe. Kama mtu mmoja tu ameweza kuharibu madhabahu yake, sisi kwa nini tumtetee? Kwa hiyo baba yake na Gideon akawa upande wa mwanaye. Ina maana Gideoni hakumuua baba yake, aliua ile miungu, aliua ile madhabahu, lakini babake alienda kumpenda. Kwa nimekwisha kueleza tayari, nimesha kupatia fafanuzi sasa kwamba huna haja kupenda yale machafu na upotofu walio nao wazazi wako. Actually, kwanza tusiwe watu wa kuhukumu kwa haraka, kwa sababu wazazi wetu na wazee wetu hawakujua njia ya Bwana. Wale waliozaliwa siku za nyuma zamani wanafahamu habari hizi. Habari za kujizindika ilikuwa ni kitu cha kawaida, kuchanja chale. Wazazi wanahakikisha wanawachanja chale watoto wao wakiwa na nia njema, kwa sababu ya kutokujua wanadhani usalama uko kwenye hiyo miungu. Sasa unakuta unapatwa jambo, unaenda kwa waganga. Hivyo ni wazazi hawajui, ndio msaada wanaofikiri huko. Sasa wewe unajua uko na nuru ya Mungu, ndio maana unaona makosa yao, ila wao hawakuwa na nuru ya Mungu, walikuwa wanajiona wako sawa. Hivi juzi, wiki iliyopita nilisafiri, nilienda nyumbani. Nishangaa sana, Mungu akanikumbusha kitu hiki kizuri. Ukoo wetu wengi nikakuta wanavyonifurahia, nikaanza kuona ndugu hawa, ili shina la upande wa mama mkubwa, mama sijui baba sijui nani sijui mjomba, yani wao Mungu akanifundisha pale, nikamwambia angalia, hawa ni matawi, hii ni shina. Wewe umekuja hapo unaona kijiji kizima hiki wanakushangilia. Wao hawajali wewe ni mchungaji, hawajali wewe ni nabii, hawajali wewe ni mtume. Wanajali mwili wao, huyu ni mwenzetu. Wao mimi wananichukulia kwenye nafasi ya mwili. Huu mwili ni wa kwao. Wanaona huu ni mwili wa kwetu. Hawajali kama mimi nina Mungu au nina shetani. Wao wanajali ni bado sijamdhuru mtu, lakini wanajali huyu ni wa kwetu. Wamenipa mazawadi kede kede, mazawadi. Wananikaribisha leo, njoo huku, wanichinjie huku, njoo huku. Ina maana nini? Wananifurahia mwili. Mwili. Kama ningewaambia unajua mimi nina tofauti, sio wa kwenu tena, tungeanza vita hapo tena. Lakini ninajua sasa kwamba mimi mwili huu ni kwao. Huu mwili ni wa kwao, ni wa ukoo. Nina sura ya baba yangu, nina damu ya baba Mama kanisa kwa wewe sio kumkana mamangu mzazi, sababu nimeokoka na walokole wengi wanakana wazazi wao. Mimi sasa ni mtoto wa Mungu, sio tena usinijue mimi ni mtoto wa Mungu sasa hivi. Mama kaa mbali na mimi, kwanza hujaokoka wewe. Umejaa mapepo. Ni makosa makubwa, tunajikatili. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba lazima wewe utambue ya kwamba umetoka wapi katika ubora. Tumetoka kwa wazazi. Una ahadi pale, mheshimu mama yako, baba yako, waheshimu. Uwe na malengo nao, wapigie simu, wasalimie, tuma hata fedha kidogo, watembelee. Usitume pesa peke yake, chukua gharama, waone kabisa umewapenda, umetumia muda wako, pesa zako, umeenda ukakaa nao kwenye vile vitu vya kienyeji, ukakaa pale ukaongea. Onyesha upendo kwamba mimi na mama nakupenda na kuthamini, asante. Si kwa kusema asante, kwa vitendo. Hizo ni baraka. Tuna tatizo hasa watu wale ambao tunasema tuna imani ya Yesu Kristo, tumewatenga wazazi wetu, tumetenga asili tulikotoka, tumetoka matumboni mwa wazazi wetu. Rudisha moyo sasa, mwambie Mungu nisamehe. Labda wameshafariki, lakini wengine ni walezi pia. Hakikisha unajiunganisha. Kumbuka Biblia inasema mavumbi yatarudi kwenye mavumbi. Sasa kuna kitu kwa wazazi kinachokuja kutupa sisi maisha. Naongelea leo mwili na ubana kwa wazazi. Unajua tumeongea zaidi tu sisi na Mungu, lakini miili yetu bado ni ya ukoo. Ndio maana watu ukifa unaona hata kama ulikuwa na cheo kikubwa, labda uwe na asili fulani tu, labda uwe na nafasi fulani za kiroho, kama mwanzilishi, kama vile kina papa anazikwa kwenye kanisa. Watu kanisani, watu wengi wachache wanazikwa, waasisi wanazikwa mahali fulani fulani, lakini wengi, iwe ni waziri, iwe ni rais, wamepelekwa vijijini kwao kule kule walikotoka, wanaenda kuzikwa huko. Unaona kwa nini? Kwa sababu ndio kwako, unakuona huko ndio kwenu. Kwenu unaweza kuzikwa sehemu nyingine, lakini walio wengi utasikia kwamba tunasafirisha msiba, tunasafirisha maiti iende kwetu, irudi ilikotoka. Kwa nini wapeleke mwili? Actually leo huyo mtu aliyelala pale, yeye kishaondoka saa nyingi, yuko kwa Mungu, kama ameokoka yuko kwa Mungu, lakini wenzako wanaotaka mwili wake huu mwili wanasema ni wa kwetu, wanautaka turudishe kwetu tulikotoka. Wanaweka kwa heshima kwenye makaburi ya nyumbani. Sasa kwa nini wanaufuatilia mwili wako? Kwa sababu wewe ni wa kwao. Pata hiyo siri, usidharau wa kwenu. Mshukuru Mungu umepata nuru kujua mambo ambayo wenzako hawajui. Nenda kabomoa madhabahu za wakichawi, nenda kavunja mizimu, sawa, hiyo inakubalika. Lakini usimdharau mzazi wako hata kama ni mlevi. Usimdharau mzazi wako hata kama ni kahaba. Usimdharau, wewe mheshimu hivyo hivyo, mpende. Huyo ni mzazi wako. Alafu kama una njia kumsaidia, msaidie kwa maombi na kadhalika. Kuna baraka kuwapenda wazazi, na shida ikitoka kwa wazazi ndio jamii imeharibika. Kwa unaona wewe ndio wazazi, alafu unakwenda kwa jamaa, ndugu zako, halafu ukoo, halafu hatimaye wa kabila, ndio tunakuja wa Tanzania. Lazima turudi tuheshimu wazazi, ndipo tunaheshimu wazazi wa kiroho. Huwezi kuheshimu wazazi wa kiroho kama wewe unadharau wazazi wako wa kimwili. Huwezi kuendelea kuwapatia wachungaji sadaka na pesa wakati mama yako hata mpelekee hela ya sukari. Ni kweli hiyo. Sasa wewe unafanya upande wa pili tu, upande wa kiroho.
Tunatoa sadaka sababu ndio msingi wa wazazi wa kiroho, tunamwakilisha Mungu. Unampa Mungu sadaka kwa sababu Mungu ndio asili yetu ya kiroho. Kumbuka wewe kiroho, asili yetu ya kiroho ni Mungu. Na wewe unaniheshimu mimi na kunipa sadaka kwa sababu ninamwakilisha asili yako ambaye ni roho. Ndio maana unanipa sadaka ili niendeleze utumishi wa yeye Bwana wa mabwana, ili niendelee kuhubiri kupitia sadaka yako. Lakini kumbuka mzazi wako naye pia amekutoa duniani. Yeye ni chanzo cha wewe kuja duniani, mama yako. Kwa lazima uweke balance, weka uwiano. Toa fungu la kumi kwangu, pia weka kitu fulani mpelekee mama, pelekea baba. Ukifanya hivyo, weka mpango kamili. Hata kama unapata kipato kidogo sana, nataka uweke mpango kamili. Usiache kutuma kwa wazazi wako. Na si tu kutuma, siku nyingine chagua kama una likizo wewe mfanyakazi au mfanya biashara, tafuta fedha, safiri, nenda kwa wazazi. Uwepo wako ni muhimu pale. Mungu akubariki. Muda wangu umenitupa kwa leo, nimesisitiza mambo ya wazazi tu. Sasa pale kwenye kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili, hebu soma hapo.
Mwanzo 5. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya.
Endelea.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti.
Sawa. Unaona Mwanzo aliumbwa akawa na sura ya Mungu. Unaona hiyo sura ya Mungu hapo? Alipokosa, alipozaa mtoto akapata kwa sura yake. Ndio tuna sura ya wazazi wetu. Wewe una sura, yani hiyo sura sasa ni mwili huu. Huu mwili ukawa sasa ni katika sura ya mzazi wako. Lakini mwanzo kwenye uumbaji ulikuwa ni sura ya Mungu. Sasa hiyo sura ya Mungu iko pale pale katika roho. Sisi ni roho. Lakini katika namna ya mwili pia, na mtu ambaye hajaokoka kwenye anguko anakuwa amejitoa kwa Mungu, anakuwa chini ya anguko, yani roho yake inakuwa imepotea na utambulisho wake unakuwa ni mauti. Maana yake sio sura ile ya Mungu. Sura ya Mungu kwa maana ya roho, sababu shetani naye ni roho. Kwa shetani anakuwa ndio baba wa huyu mtu aliyeanguka, sababu shetani naye ni roho, anakuwa ni roho lakini katika kupotea. Sasa unapo na mwili vile vile unakuwa na sura ya mwanadamu ambaye amepotea. Kwa anarithi madhara yale yale ya mwanadamu yule aliyejitenga na Mungu. Sasa ndani ya Kristo, sura ya Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inasema Mungu wa dunia hii ambaye ni Ibilisi. Sasa alichofanya amepofusha fikra ili watu wasimtambue Yesu ambaye sasa yeye ndiye sura ya Mungu. Kwa Yesu sasa ndiyo sura ya Mungu. Kwa tunapojitambulisha na Yesu sasa hivi ndio tunaipokea ile sura ya Mungu ile ya ndani. Tunapokea ile sura, tunarudisha ile sura iliyopotea. Sura ya Mungu inarudi kupitia Yesu Kristo. Sasa lakini sura ya nje, mwili wa nje bado unakuwa umebeba utambulisho kwa wazazi wako. Unachoweza kukifanya ni kujiunganisha katika agano la damu ya Yesu ili madhara yale ya urithi yanayotokana na miungu na mizimu isiwe na uhalali kwako, kwa sababu mwili wako umeingiza kwenye agano jingine, agano ambalo linakataa agano la mizimu. Tutaona, tulijifundisha huko mbele Jinsi ya kushinda miungu ya nchi. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo ndani ya Yesu Kristo tumepata sura ya kiroho, mfanano ule tuliopoteza, mfano wa Mungu umerudi, sura ya Mungu imerudi, lakini mwili bado upo duniani. Paulo anasema ninautiisha, ninautumikisha, ni mtumishi wangu. Lazima uulishe, lazima upumzishe, lazima uulinde. Ni kama gari yako, lazima ujue unautunza mwili katika viwango. Cha kwanza kuutunza mwili ni kuwaheshimu wazazi, ndio unatoa ahadi ya kuishi umri mrefu. Kwa leo nimekulisha kitu kimoja tu, waheshimu baba na mama, waheshimu baba na mama, waheshimu baba na mama, watii, wapende. Tubu kama ulikuwa umewadharau, tubu. Usiwachoshe wazazi, usiwaumize. Umewasahau kabisa, ni kama kuzaa ameshapoteza mtoto. Rejea kwa wazazi, rudisha moyo, wapende wazazi wako, hata kama wakusomesha, hata kama wakusaidia, wewe chukua nafasi tu, makosa yao waachie wenyewe, usishiriki dhambi zao. Wewe chukua nafasi ya kuwapenda, fanya wajibu wako kama wazazi, usiangalie. Kuna wazazi wametuumiza sana. Wengine tulikuwa tusome, hatukusoma kwa sababu ya wazazi. Wengine tulikuwa tufanye mambo makubwa, hatukufanya kwa sababu ya wazazi. Wengine waliamua kumwacha mama yako mkateseka sana. Wengine mama, madhara ni mengi kweli, maumivu ni mengi, lakini leo nataka ushinde. Pende mama, pende baba, bila kujali wamekuumiza vipi. Wewe unajifungulia ahadi, mwili wako utaupa haki ya kuwa na heri na kuishi miaka mingi hapa duniani. Kwa leo nimeongelea hicho kipengele na bila shaka umenielewa vizuri. Leo nimeongea kitu kimoja tu, wazazi. Wapende wazazi wako. Najua watu wengine watu wazima sana, wengine wana miaka mingi ya wazazi hawapo kabisa, najua hilo. Lakini kama ulikuwa usiwalaumu, hata wengine wanalaumu walikuwa wameshakufa. Tubu dhambi hiyo, tubu dhambi hiyo. Kumbuka, mwambie Mungu nisamehe. Na kama wewe ni mzazi, watendee watoto vizuri, watendee watoto vizuri, watendee watoto vizuri. Wewe ni mtu mzima, pengine ni bibi unanisikiliza, ni babu, watoto wako, wajukuu wako wafanyie vizuri. Usiige mifano yale ya zamani ya wazazi wako, lakini nafundisha tuwapende wazazi, tuwaheshimu wazazi. Una ahadi ya kuongeza maisha marefu sana katika maisha yako. God bless you. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee. Nikuombee, naomba toba tu hapa leo. Na wewe pia nisaidie kuomba tu toba kwa ajili ya kizazi chetu. Omba toba kwa ajili ya ndugu zetu, ndugu zako, familia zetu. Tumedharau wazazi. Tumedharau wazazi. Ndio chanzo tumetoka huko, lakini mwambie Bwana akusamehe. Baba mwema, asante. Asante sana kwa sababu umesema waheshimu baba na mama, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi unaopewa na Mungu. Leo hii tunakuja kwako mtazamaji wangu, Bwana, pamoja nami tunajiunganisha kwako. Tunanyenyekea kwamba sisi tumepungua katika hilo jambo. Tumekuwa mbali katika kuheshimu wazazi. Tumekuwa mbali katika kuwathamini. Tumewaumiza zaidi badala ya kuwapa furaha. Naomba toba kwa kila mmoja anayetazama. Tusamehe wote kabisa, maana sote tumezaliwa na wazazi. Samehe wote Tanzania, Afrika na ulimwengu wote, kila mmoja popote alipo, naomba toba. Damu ya Yesu imsafishe ile adhabu iliyokuwa inafanya miili yetu ikatiliwe, umri ukatishwe. Leo nageuza, usije ukafa, usije ukakaa kwenye laana, kwa sababu leo tumetubu.
Mungu akugeuzie hizo laana ziondoke. Mungu ageuze hicho kifo kiondoke. Mwili wako upewe heri, uishi miaka mingi duniani, upate heri, mbali na magonjwa, mbali na umaskini, mbali na mateso, mbali na huzuni. Uwe furaha, uwe amani. Mwili wako ulindwe, ukaufanyie service vizuri, kama gari inavyotunzwa. Utunze mwili wako, ujali mwili wako, uthamini mwili wako kwa jina la Yesu. Usiugongeshe ovyo, usiuendeshe vibaya, usiupeleke kwenye makorongo, usiugongeshe mwili wako. Uendeshe vizuri mwili wako, uulinde vizuri mwili wako, uulishe vizuri mwili wako, upumzishe vizuri mwili wako, uujali katika kila namna, nao utaishi maisha marefu, kwa sababu umeheshimu asili yako. Katika jina la Yesu, God bless you. Amen.